Karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nakuja kuonyesheni kitu ambacho kinatibu chunusi. Leo tunatibu kuanzia ndani, sio nje. Na hii ni smoothie yako ambayo unakunywa kila labda mara tatu. Mimi nakunywaga mara tatu kwa wiki, na ni nzuri sana na inakusaidia kutibu chunusi. Tunapaswa tuanze tutibu ndani, tusafishe kila kitu ndani. Na hii sio tu inakusaidia kutibu chunusi, kama wale ambao wanataka kupungua, wanataka kufanya nini, ukiwa unakunywa hii kila asubuhi inakusaidia sana, kwa sababu mwili wetu asubuhi pale unapoamka, mwili wetu unahitaji, yani unahitaji kitu ambacho ni kizuri kwa mwili. Sio unakunywa kahawa kama ndo kitu chako cha kwanza, sio unakunywa sijui vitu gani, unakula chapati, unakula mandazi. Hapana, ndo hapo mtu unanenepa, ndo hapo mtu upati afya nzuri. Kwa hiyo ukinywa hivi asubuhi hii smoothie ambayo nakuja kuonyesha itakusaidia sana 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 kwenye mwili wako. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi nimeshajaribisha na imeshanisaidia vitu vingi sana, na kwa najisikia vizuri kwenye mwili wangu, sijisikii kuchoka, sijisikii kitu chochote kile. Na inakusaidia kutibu chunusi kwa sababu tunatumia mboga za majani na matunda. Na kama unavyoona na spinach hizi hapa, spinach na apple na tango na banana, banana nzima na maembe na chia seed, okay, na tangawizi afu na limao. Kama unavyoona hivi vitu vyote ni vitu vizuri kwa mwili na ni sio lazima ufanye kama mimi nilivyofanya. Unaweza kuweka parachichi, avocado kwa sababu inasaidia kuweka ule uzito fulani, okay? Lakini au sio lazima uweke maembe, sio lazima uweke banana, lakini mimi naweka banana na maembe na apple ili kuweka utamu fulani kwenye smoothie yetu, kwa sababu hatuweki sukari kwenye hii smoothie. Kwa hiyo maembe na banana na maapple ndo yanakuja kuleta ile sukari na uzuri kwenye kinywaji chetu, sawa? Na ukitaka hii kusaidia usiweke sukari. Kama hivi nilivyoweka maembe, maembe yana sukari tosha, banana ina sukari tosha na maembe yana sukari tosha. Na chia seed ni nzuri sana sana sana, zina omega 3 ambayo ni nzuri sana kwa mwili wetu, ambayo hatuipati mahali popote, labda tunaipata kwenye samaki na kama hivyo. Lakini chia seed ni nzuri sana na inasababisha unashiba kwa muda mrefu ukinywa hivyo, okay? Kwa hiyo ngoja tuanze kutengeneza smoothie yetu. Na hii smoothie usijaji kwa sababu ni ya kijani, kwa sababu rangi ya kijani huwa haionekani vizuri kuila, lakini niamini mimi nakwambia kwamba hata mimi kama unanijua, mimi ni mtu ambaye sipendi vitu vya yani kama hivi hivi sipendi, lakini nilivyojaribisha nilikuwa naona watu wengi wanakunywa, watu wananiambia Bariki kunywa hii smoothie ni nzuri, itakusaidia vitu vingi. Nitakuja kukuambia vitu gani vingine imenisaidia kwenye video nyingine. Kila mtu alikuwa ananiambia ni nzuri, ni nzuri, lakini nilivyoijaribisha nikaona ni nzuri. Kwa hiyo rangi hainisumbui sana, okay? Kwa hiyo naweka kila kitu changu, na kama blender yako sio haichanganyi vitu vizuri, hakikisha unakata vitu vyako vipande vidogo vidogo. Mimi kwangu inachanganya vizuri, kwa hiyo ndio maana sijali kama ni makubwa au sio makubwa. Okay? Unachanganya kila kitu chako humo. Na hii smoothie unaweza kuweka maziwa pia kama unataka, au kuweka vitu vyote vile unavyotaka. Ukishaanza kutengeneza hivi utajua we mwenyewe matunda gani uweke. Mimi sikuanza hivi, mimi nianza naweka vitu vichache vichache, najaribisha kama hili tunda sijalipenda, siweki, kama hili tunda nimelipenda naweka. Okay, tukamulia limao yetu. Okay. Tayari na nina maji yangu hapa. Unaona tofauti ya smoothie na juisi ni kwamba pale, yani watu wengi Tanzania wanatengenezaga lakini wanaweka sukari nyingi au yani mtu anaichuja. Hii smoothie yetu hatuichuji, unainywa hivyo hivyo jinsi unavyoisaga, unainywa hivyo hivyo. Kama ni maembe na vitu vyake, kama ni matunda ya passion na nini mbegu zake, hivyo hivyo unakunywa hivyo hivyo, kwa sababu vile vitu ukivichuja maana yake umetoa virutubisho vyote. Ukinywa hivi itakupa faida sana mwilini mwako. Niamini mimi ninayokuambia hivyo. Okay, chia seeds zetu tutakuja kuziweka baadaye, zibaki hapo. Kwa hiyo tunafunga na kuweka. So kama mnavyoona smoothie yetu imeshachanganya. Kama mimi blender yangu inachanganya kila kitu vizuri. Ya, kwa hiyo kama ya kwako haichanganyi vizuri, hakikisha unakata vitu vyako vipande vidogo vidogo. Na mnaona smoothie yangu ipo very green, kijani, kijani kibichi hiki au kijani gani? Okay, na tunakuja kuweka chia seeds zetu. Okay, nimetumia kijiko cha kulia chia seed kwa sababu wanasema kuweka nyingi na kwa sio nzuri. Yeah, okay.
Tayari na chia seeds zetu zimeshachanganyikana vizuri humu na smoothie yetu kama mnavyoona ilivyopendeza na ni tamu, nikikwambia ni tamu kwa sababu natengeneza hivi mara nyingi, okay? Ukishamaliza kutengeneza hivi unaweza kunywa hapo hapo au unaweza kuweka kwenye chupa yako vizuri ukafunga kuweka kwenye friji. Mimi nafanyaga hivyo, naweka kwenye chupa yangu kwa sababu mara nyingi smoothie nainywa asubuhi kama niko naenda kazini au kama niko naenda kwenye shughuli zozote au kama nahitaji kusafisha mwili wangu vizuri, okay? Na nikikwambia hii mseme kama naongea vibaya. Kama una matatizo ya kwenda chooni, hii smoothie ni nzuri sana, inakusaidia sana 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 kama una matatizo ya kwenda chooni, inafanya choo yako inalainika, okay? Yeah. Kwa hiyo ndio hivi smoothie yangu ninavyoitengeneza, na kama mnataka nitengeneze smoothie za matunda mengine, mnaweza mkaniambia nikatengeneza. Na kama una swali lolote, kama hujaelewa nilivyotengeneza, unaweza kunifuata kwa Instagram, kwa Facebook, nikakuelekeza step by step, sawa? Na hii smoothie na kuhakikisha, jaribisha hata wiki moja uone, au kunywa mara mbili kwa wiki, au hata mara moja kama huna uwezo wa kuvinunua vitu vyote, okay? Jaribisha, utaniambia, utapata mabadiliko sana kwenye mwili wako, au utaamini. Na yeah, kwa hiyo nakuja kuweka sasa hivi kwenye glasi na ambayo itabaki nitaweka kwenye chupa ya kunywa kesho, na unaweza kuweka hadi wiki hadi siku tatu ya kutengeneza nyingi kama uko mtu mmoja. Sisi tunakunywa watu wawili hapa kama unavyoona watu watatu. Yeah, okay? Ngoja nje niweke kwenye chupa.
Ndio smoothie yangu.
Tayari kama mnavyoona hii hapa, hii nimeweka kwenye chupa, unaweza kukanywa kesho, unaweza kukanywa kesho kutwa. Hizi unaweza kunywa sasa hivi, okay? Kwa hiyo ndio hivyo unavyotengeneza smoothie yangu nzuri sana ambayo itakusaidia kwa vitu vingi sana, na kumbuka ukitengeneza uniambie, na kama unataka nionyeshe kuweka matunda mengine na kuweka vitu vingine, mnaweza mkacomment hapo chini na kulike ili nijue kama mnataka smoothie nyingine. Na kumbuka ukijaribisha ya kwako usisahau kuniambia. Na kama nilivyowaambia, sio lazima uweke matunda kama nilivyoweka mimi, unaweza kuanza kidogo kidogo kama nilivyokuonyesha, na bado kwanza kama maparachichi unaweza kuweka vile vitu ambavyo kwa sababu parachichi lina mafuta na kusababisha ushibe pia. Unaweza kuweka maziwa yote unayotaka wewe, ni chaguo lako wewe mwenyewe, okay? Na yeah, kama umeipenda hii video usisahau kulike na kusubscribe na kushare na wengine. Tuonane kwenye video nyingine. Bye, asanteni sana.